Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kitabu Durusu al-Lughati al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha, na tuko katika ad-darsu ar-rabi', darsa ya nne. Darasa ya nne ukiangalia hajaika vichwa vya habari, lakini darsa hii ghayatuhu, malengo yake makubwa, nataka kuelezea huruful jarri, herufi za kujarisha kwa lugha ya kwanza. Sasa katika nahwu tunaweza kusema herufi ambazo zinatia kasra, kwa sababu hurufu aljarri ni zile ambazo zinazokuja zikija baada yake jina linalofuata linakuwa na nini? Kasra, linapata kasra. Kwa ndio hizo herufi ambazo atakutufahamisha, na kitabu kiko katika mpangilio mzuri mashaallah. Akaanza alif, kuna albaitu nyumba, kisha akasema fil baiti, ndani ya nyumba, kwa sababu hii fi ni harfu jarri ambayo tufidu, inafidisha aldharfiyya, ndani, maana yake inafidisha ni aldharfiyya, ndani. Ina maana nyingi, lakini hiyo ni moja ambayo ndo maana yake ashharuha, maana yake ambayo maarufu zaidi ni hiyo. Na sisi kwa lugha yetu ya kwanza, kwa vile tunaanza sasa, tutakiwa tujue hiyo. Ziko nyingi, lakini hapo tunachukua hiyo adh-dharfiyya. Nini maana adh-dharfiyya? Maana yake ndani, fil baiti, ndani ya nyumba. Kisha almaktabu, maktabu ni deski au meza ile ambayo ina madro. Pia maktab tena inatumika kwa ofisi, lakini hapo itakuwa ni hiyo meza ambayo ni deski. Anasema almaktabu, ndio anasema ala almaktabi, akatumia herufi ya nini? Jarri, ambayo ni ala. Ala ni miongoni katika nini za hurufu aljarri ambayo ina maana ala bimaana tufidu alisti'la. Alisti'la maana yake ni ile kitu kuwa juu. Mara nyingi ina maana nyingi, lakini hii ndio nini ashharuha, maarufu wake zaidi. Na sisi kwa vile tunaanza sasa tunatumia hiyo. Ina maana isti'la, maana yake kuwa juu. Ni kama vile Allah aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu. Ala. Almasjidu fil masjidi, ndani ya msikiti. As-sariru, kitanda, ala sariri, juu ya kitanda. Kwa ina maana hizi herufi aljar unaziona hapo zinapofanya kazi. Asli ilikuwa mwanzo albaitu ina nini? Imalizia na dhamma, lakini ilipokuja kuingia fi albaiti ikawa ina kasra, kwa sababu hizi zikitangulia lile jina linalokuja mbele linafanya nini? Linapata kasra. Kwa fil baiti imeeleweka? Ndio maana hata katika irabu tukitia tunasema fi harfu jarri Mabniyu ala sukun, sawa, la mahalla laha min al-i'rab au la mahalla lahu min al-i'rab. Albayti, albayti tunasema nini? Ismun majrurun bi fi, ni jina lililotoa kasra kwa fi, wa alamati jarrihi, na alama ya kutiwa kwake hiyo jari kasra, alkasratu aldhahiratu, ni kasra iliyodhihiri, ala akhirihi, mwisho wake, au fi akhirihi, mwisho wake. Umefahamu? Kwa hiyo na albaiti imetoa kasra na nani? Na fi, ambao ni fi dharfia, au ala, ambao ala ambayo inatumika kwa alistila. Kipengele ba ambao ni b, anasema aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Hii aina sawa ni ismu, ni jina ambalo linatumika kuulizia nini? Kuulizia almakan, sehemu. Hili ni jina ambalo linatumika kwa an suali makanin, kuhusiana na kuulizia sehemu. Aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Mtu namuuliza, ambia huwa, huyo Muhammadi, fil ghurfati, yuko katika chumba. Wa aina Yasir, na Yasir yuko wapi? Asema huwa fil hammami, hiyo yuko wapi? Bafuni. Pia wengine nasema alhamamu ni choo pia, sawa, haina shida. Wa aina Amina, yuko wapi Amina? Ambia hiya fil matbakhi, yeye yuko jikoni. Aina alkitabu, kitabu kiko wapi? Huwa ala almaktab, kiko juu ya nini? Ile deski. Kwa hiyo ujue unapotumia vitu hizi herufi, ujue unapotumia ni ndani utumia fi, kitu juu utumia nini? Ala. Wa aina saa, na saa iko wapi? Asema hiya ala sarir, iko juu ya kitanda hiyo saa. Kisha hapo ameweka picha almatbakhu, jiko. Tamarin, mazoezi. Ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yanayofuata. Aina alkitab, kitabu kiko wapi? Naam, ujibu kitabu kiko wapi? Huwa ala almaktabi, kama alivyojibu hapo. Aina Muhammadun, huwa fil ghurfati. Aweza kujibu hata popote utakapojibu wewe. Aina saa, hiya ala sariri, hiyo saa iko juu ya kitanda. Umefahamu? Kwa sababu saa imemalizia na ta almarbuta, kwa ina maana ina sifa ya kike, utatumia hiya. Kitu ambacho ina sifa ya kiume utatumia huwa. Aina Yasir, Yasir yuko wapi? Huwa fil ghurfati. Aina Aminatu, hiya fil matbakhi, yuko jikoni. Aaminatu fil ghurfati, je, hivi Amina yuko chumbani? Ikaanza na nini? Tunaita nini? Hamzatul istifhami, ni hamza ya kuulizia ambayo jawabu lake inakuwa nini? Harfu ya naam au la. Je, Amina yuko katika chumba? Tunaweza tukajibu la, hiya fil matbakhi. Ayasiru fil matbakhi, je, Yasir yuko katika jiko? Je, Yasir yuko jikoni? La, huwa fil ghurfati. Man fil ghurfati, ni nani ambaye yuko katika chumba? Na huwa Muhammadun fil ghurfati, huyo ni Muhammad yuko katika chumba. Wa man fil hammami, na nani ambaye yuko chooni au bafuni? Hiya Aminatu fil hammami, ni Amina katika chooni. Madha ala almaktabi, nini ambacho kiko katika deski? Tajibu vipi? Huwa kitabun ala almaktabi, hicho ni kitabu katika deski. Madha ala sariri, ni kitu gani ambacho kiko juu ya kitanda? Hiya saa ala sarir, ni saa iko katika kitanda. Iqra, soma, waktub, na uandike, maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhiri alkalimati, miishilio ya maneno. Naam alhabibi, tafadhal. Almadrasatu, naam. Fi almadrasati, Kwa sababu gani imeingia nini? Imetanguliwa na harfu jar, na hii harfu jar ikitangulia jina linalofuata linakuwa na nini? Linakuwa na kasra. Siku zote inakuwa hivyo daima. Ehe, fi albayti. Naam, barakallahu fikum. Naam, albaytu. Ehe, alghurfatu. Ehe, alhammamu. Ehe, fi almatbakhi. Ehe, almaktabu. Ehe, ala almaktabi. Ehe, ala alkursiyi. Ehe, السرير. Ala alkitabi. Naam, fi almasjidi. Kwa hiyo usihangaike wewe, jina likitanguliwa na nini? Herufi miongoni mwa herufi za jarri ndo hizi ambao ametaja mbili tu hapa sasa hivi. Ametaja nini? Fi na ala. Fi maana yake dharfia ndani, na ala maana yake alistila juu. Jua kuwa jina linalofuata linakuwa na nini? Kasra. Iqra waktub, soma na uandike. Naam, tafadhal. الطالب في الجامعة, mwanafunzi kwa jamia. الرجل في المسجد. أين التاجر؟ هو في الدكان. نعم، تفضل. القلم على المكتب, kalamu iko juu ya deski. Naam. أين زينب؟ هي في الغرفة. نعم. أين الورق؟ Iko wapi karatasi? Naam. Huwa ala almaktabi, iko juu ya deski. Naam. Tafadhal. Aina almudarrisu? Huwa fi alfasli. Naam. Aina Yasir? Huwa fil mirhadhi. Yeye yuko wapi? Almirhad ni chooni. Choo kina majina mingi, alhammam, almirhad, sawa, dauratul miyah, na nyingine ni ipi? Alkhala, yote ni majina yake. Alkhala majina ya choo. Tuendelee. Nataka mwisho tumalize vizuri lile lengo langu. Ash-shamsu wal qamaru fi samai, hadi usome kama hivyo, nataka hivyo. Naam. Man fil fasli. Kwa almuhimu ilikuwa elezea nini? Hurufu aljar ambazo ametaja ngapi? Mbili. Kipengele chingine alif ambayo ni a, kuna Muhammadun na Aminatu. Ukiangalia Muhammadu imalizia na nini? Na tanwin, sawa, imalizia na tanwini ambayo ndio ad-dammatani au dhammataini. Na ukiangalia Amina imalizia na nini? Na dhamma tu peke yake. Tunapata faida ni hivi, majina yote ya kike, majina yote ya kike ni nini? Yote kulluha la ya nini? La yansarif, yote hayasarifiki. Nini maana ya kuwa hayasarifiki? Maana yake la yunawwan, majina ya kike hayatiwi tanwini. Tutaanza kuona huko mbele faida yake ya kuwa kwa nini yasitiwe tanwini, tutakuja kuona. Lakini jua hivyo majina ya kike yote hayatiwi tanwini, maana yake huyamalizii na dhammatan, utamalizia tu Amina tu basi, kwa sababu ni majina ambayo hayasarifiki. Hayasarifiki kivipi? Ndio tutakuja kuona huko mbele insha Allah. Lakini leo elewa hivyo, kwa jina la kike usilitie nini? Usilitie tanwini, la yunawwan. Asema Muhammadu Aminatu, Khalidun Zainabu, Hamidun Fatimatu, Yasirun Maryamu, Ammarun Aishatu, Saidun Khadijatun, Aliyun Safiyatun, Abbasun Ruqayyatun. Kwa majina ya kike usiyatie nini? Tanwini.
Iqra, soma, waktub, na uandike, maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhir alkalimati, miishilio ya maneno. Naam, tayib. Hamidun, Zainabu, kwa sababu hutii tanwin. Naam, Aminatu, Ammarun, Saidun, Fatimatu, Maryamu, naam, Aliyun, Khalidun, naam, Abbasun, naam, Aishatu, sawa, naam, Muhammad, Muhammadun, Safiyatu, Khadijatu. Kwa hapo ndio mwisho wa darsa A. Umefahamu? Anaingia B ambao darsa ba. Tumalize na tumaliza haya ba ambao ni darsa ba, anataka kuelezea nini hizo hizo hurufu aljar, imeleka ambayo hapo kuna min na ila. Min maana yake ashharuha, maana yake ambayo maarufu zaidi. Hii ni herufi ambayo tufidu ibtidau, inafidisha hii ibtida alghaya, yani kuanza, ni kutoka, lengo lake ni ile kutoka. Mfano, kharajtu min almadrasati, nimetoka wapi? Madrasa. Ina maana nyingi, lakini ni moja yake. Ina maana ya tabi'in na nyinginezo. Na ila hii ila ina maana ya nini? Ina maana ya intihaul ghaya, yani mwisho ya lile lengo lake, mwisho. Tufahamu? Mfano, kharajtu min almadrasati ila albayt, nimetoka madrasa kuelekea wapi? Ila albayt, mpaka nyumbani, yani mpaka. Ona, ina tafsiri hivyo, mpaka nyumbani. Ila mata, mpaka lini? Umefahamu? Ila aina, unaenda mpaka wapi? Umefahamu? Ina maana hiyo. Kwa albaitu, na hizi ni katika harufu aljar nazo. Kwa itakuwa ameshakamilisha ngapi? Nne, na hizi ndo maarufu. Ya kwanza ametaja fi, ala, min na wa ila. Hizi ndo maarufu zaidi, na ziko nyingine hajazitaja, lakini hizi ndo maarufu. Kwa albaitu min albaiti, kama kule natoka nyumbani. Almasjidu ila almasjidi, naelekea wapi? Msikitini. Almudarrisu min aina anta, unatoka wapi wewe? Muhammad akamwambia ana min alyabani, mimi natoka wapi? Alyaban ni Japan, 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 Japan. Mudarris akamwambia almudarris, wa min aina Ammar, yuko wapi Ammar? Muhammad akamwambia huwa min as-Sini, yeye anatokea wapi? Sin, China. Almudarris wa min aina Hamid, yuko wapi Hamid naye? Muhammad akamwambia huwa min alhindi, yeye atokea wapi? India. Alhindu, akaweka hizo picha zake. Alyaban akaweka kisiwa cha Japani au ramani ya Japani, na alhindu India akaweka wapi? Kisiwa cha India. Kwa almudarris alipomuuliza wa min aina Hamid, na Hamid anatokea wapi? Akamwambia huwa min alhindi, yeye anatokea India. Almudarris akauliza tena aina Abbas, Abbas yuko wapi? Muhammad akajibu kharaja, ametoka. Almudarris akauliza aina dhahaba, ameenda wapi? Muhammad akasema dhahaba ila almudiri, ona ameenda mpaka kwa mwalimu mkuu. Almudiri, mwalimu mkuu. Kwa hii ila inatumika mpaka, nao ni katika hurufu aljar. Ikija jina linalokuja baada yake na kwa nini kasra. Almudarris wa aina dhahaba Ali, na Ali ameenda wapi? Muhammad akasema dhahaba ila almirhadhi.
Ameenda mpaka chooni. Aweza kusema ameenda chooni, tayari tushafahamu sisi ameenda wapi? Chooni. Ghaya, mwisho wake, yani intihaul ghaya, mwisho wa lile nini, kufika kwake, lengo lake ni wapi? Ni chooni. Almirhad ni cho, ameweka picha ya choo. Tamarinu, mazoezi. Ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yanayofuata. Min aina anta, unatokea wapi wewe? Useme ana min alyabani au ana min Zanzibar, mimi natokea Zanzibar, au min Tanzania. Anta min alfilipin, je, unatoka Filipini? Unasema la, ana min Zanzibar au ana min Tanzania. Man min as-Sin, ni nani anayetokea Sin? Man min as-Sin, ni nani anayetokea Sin? Swali zuri sana, maana yake anakupa kukufahamisha, utaka kuuliza mtu gani anatokea China, unauliza hivyo man min as-Sin. Umefahamu? Kwa sababu hii man ni katika nini, zile adawati za nini, istifhamia za kuulizia, lakini unaulizia kitu ambacho lilaqil, chenye akili. Kwa utajibu min aina Hamid, Hamid anatokea wapi? Utajibu kwa hiyo tulivyosoma. Aina dhahaba Abbas, Abbas kwenda wapi? Dhahaba ila almirhad, utajibu wote. Adhahaba Ali ila almudir, je, hivi alikwenda Ali kwa mwalimu mkuu? Utajibu. Iqra, soma. Waktub, na uandike, maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhir alkalimat, miishilio ya maneno. Naam alhabibi, tafadhal. Alghurfatu, min alghurfati, lazima uweke min alghurfati. Kwa nini hii min ukiangalia inamalizia na sukuni min, lakini neno la mbele likiwa lina sukuni nalo kama alghurfa, kwa zikikutana sukuni mbili, hii min itapata nini? Itapata fatha. Umeeleka? Kwa itakuwa min alghurfa. Kwa nini imepata fatha? Sema wa hurrikat bil fathati, imetiwa haraka ya fatha kwa sababu gani? Litiqai sakinain, kwa sababu ya kukutana nini? Sukuni mbili. Ni kama kule katika nahwu tunasema kharajati, mfano kharajatil muslimatu, wametoka Waislamu wa kike. Wasema kharajat, kharaja fi'l madhi mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab, wa ta'u ta'u ta'nith as-sakina wa hurrikat bil kasri litiqai min as-sakinain au litiqai as-sakinain au litakhallus min iltiqai as-sakinain, huwa ndio wasema. Naam, tuendelee. Min al-hammam, al-mirhad, ila al-mirhad, al-yaban, al-Filipinu, ambao ni Filipino, ni nchi sasa inajulikana Ufilipino. Naam. Min al-Hindi, nataka mtu amalizie, asimalizie sukuni. Ila Sini, mpaka wapi? China. Siku la hadithi dhaifu, sio? Utlubu ilma walau bisini, tafuteni elimu hata kama ni China, tukatafute ngumi. Sawa. Naam, tayib. Iqra waktub, soma na uandike. Min aina Fatimatu, Fatima anatokea wapi? Hiya min alhindi. Kharaja almudarrisu min alfasli wa dhahaba ila almudiri. Ona lengo kubwa ya darsa nini? Tunasoma hurufu aljarri zinapofanya kazi, kwa zikija baada ya hurufu aljarri, zikija jina ismu linalofuata na kwa nini? Na kasra. Naam. Dhahaba at-tajiru ila ad-dukkani, ameenda yule mfanya biashara wapi? Dukani. Kharaja Hamidun min al-ghurfati, ametoka Hamidi kutoka chumbani. Wa dhahaba ila al-hammami, na ameenda wapi? Ameenda chooni. Naam, tayib, tuendelee. Man kharaja min al-fasl, nani alitoka wapi? Alitoka darasani. Naam, tuendelee.
الطالب من المدرسة.
ذهب إلى السوق.
Kharaja at-talibu, ametoka mwanafunzi, min almadrasati, kutoka madrasa, wa dhahaba, na ameenda, ila suqi, sokoni. Ona zinapofanya kazi hii min inatumika kutoka sehemu, kama nilivyokuambia ibtida'ul alghaya, kuanza lile lengo, mtu anatoka wapi, na ila inatumika wapi? Mpaka. Ila maana yake intihaul ghaya, mwisho ya lile lengo lako, uenda wapi. Ndio maana wakati wa Kiarabu waweza mtu aweza kukuuliza min aina ila aina, unatoka wapi unaenda wapi? Naam, tuendelee.
من الصين وخالد من اليابان.
Khadija tu kwanza uelewe, ukisoma pia uzingatie kwa majina ya kike la yunawwan, hayatiwi tanwini. Kadhalika majina haya ambayo tumeyasoma ya kiume yunawwan, yanatiwa tanwini. Kwa hiyo utumie kanuni hizo. Hizi kanuni za kilugha ambazo nahwa moja kwa moja, kwa wanakufundisha nahwu bila kujijua wewe. Khadija min as-Sin, Khadija anatoka China. Wa Khalidun min al-Yabani, na Khalid anatoka wapi? Japani. Tuendelee. Ndio mwisho wasema da, weka, weka fil faraghi, katika mapengo, fima yali, katika hizi zinazofuata, harfa jarri, weka herufi ya jari. Kwa weka harfa jarri, herufi ya jari, munasiban, yenye kunasibiana. Hali hiyo herufi ya jari yenye kunasibiana. Kwa angalia, kuna min, kisha kuna ila, kisha kuna fi, kisha kuna ala. Alkitabu tasemaje? Ala almaktab. Barakallahu fik. At-talibu fi alfasli. Utaangalia fi nishazitoa maana yake, fi dharfia ndani, ila maana yake mwisho, fi ndani, min nini? Kuanza, ala maana yake juu. Wapo taelewa tu. Dhahaba Hamidun ila aljamiati, ameenda wapi? Jamia, chuo kikuu ndo aljamia. Kharaja almudiru, kharaja almudiru min almadrasati, ametoka mudiri kutoka wapi? Madrasa. Dhahaba Muhammad ila Sini. Hapo nini? Cha bongo kutoka nini? Barakallahu fik. Ndio dhahaba, mbona unatumia mbili? Dhahaba Muhammadun ila Sini wa kharaja min al-Yabani. Itakuwa ingia kilini pia. Min al-Yabani, amekwenda Muhammad China kutokea wapi? Kutokea Japani. Kwa hiyo alitoka Japani kisha akaenda wapi? Akaenda China. Iko sawa. Naam, barakallahu fikum. Naam. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Kuna almadrasatu, madrasa, almatbakhu, jiko, alyaban, Japani, almudiru, mwalimu mkuu anaitwa almudir, alfaslu, darasa, alghurfatu, chumba, assinu, China, dhahaba, ameenda, kitendo maarufu sana, alhammamu, chooni au bafuni, aljamiatu, chuo kikuu, alhindu, India, kharaja, ametoka, almirhadu, choo, asuqu, soko, sokoni manake, sababu Kiarabu ni Kiswahili, suq na sisi tunasema sokoni. Alfilipin, Alfilipinu, Filipino ni nchi hiyo. Kisha hapo katika mabano iko kwenu mabano Aka, eh? Chini hakuna mabano Akasema fi, ala, min, ila, hizi min hurufi aljarri, ni miongoni mwa nini? Herufi za kujarisha, kutia kasra. Ziko nyingine, lakini hizi ni miongoni mwazo, ni katika miongoni mwa hizo herufi aljar. Ndio maana akasema min hurufi aljar, kwa sababu min tena nyingine inamaanisha nini? Tabyid, yani ni katika baadhi, ni baadhi ya herufi ya nini za jari, lakini ziko nyingine. Kwa inshallah tafikia hapa, tutakuja kuendelea katika nini, ad-darsul khamis, darasa ya tano. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.